Ukitaja na kuzungumzia uhai wa muziki wa hip hop nchini Tanzania kuanzia miaka ya 2005 na 6 na 7 na 8 mpaka na 9 huko, pasipo kutaja jina la Chid Benz utakuwa bado hujajua muziki wa Bongo Flava hususan nchini Tanzania. Lakini pia ukizungumzia baadhi ya wasanii wa hip hop ambao wamekuja kufanya muziki katika kipindi chao na kupata mafanikio makubwa zaidi kwa wakati huo, pia hutosita kumtaja Chid Benz. Ukitaja rappers ambao hawakuwa na visingizio wala vipingamizi kusaidia wengine na kufanya featuring na wasanii wachanga kipindi wao wapo kwenye chati, pia hutomsahau Chid Benz. Lakini ukizungumzia wasanii wakubwa ambao wamesimama kwa miguu yao wenyewe kwa sasa na walishikwa na baadhi ya watu, basi miongoni mwa watu ambao waliwashika pia hutosita kumtaja Chid Benz. Chid Benz mbali na matatizo mengi ambayo amejitokeza katika maisha yake, lakini amekuwa ni moja kati ya watu wenye mchango mkubwa sana wa vipaji na maendeleo ya muziki wetu nchini Tanzania. Kuna kipindi alishawahi kuzungumza kwamba hata baadhi ya video za AY pamoja na AY pamoja na Mwana FA, kuna baadhi ya nguo ambazo Mwana FA alizivaa zilikuwa zina Chid Benz, na ndio maana unaona zinakuwa kubwa. Lakini pia aliwahi kuazima mpaka magari watu wakashutia. So alikuwa ni bonge moja la mtu ambaye very peaceful, ndio maana hata matatizo yanapomfika wasanii wengi pia huwa wanaumia, lakini pia watu wengi wa Tanzania kwa ujumla huwa wanaumizwa. Sasa tumepokea taarifa ya kusikitisha sana kuhusiana na Chid Benz. Ni taarifa ambayo kwa namna moja ama nyingine, kama wewe ni mdau wa burudani ya muziki, basi inaweza ikakuumiza kwa namna moja ama nyingine. Mimi mwenyewe ninayekuletea hii taarifa imeniumiza kupita kawaida. Jambo la hisia ambalo nadhani Watanzania wengi wameumia kama ambavyo hata mimi mwenyewe nimeumia. Hii ni Hatua TV. Natumai hujambo unaendelea vema. Ungana nami sambamba, fuatana nami katika hii video mwanzo mpaka mwisho nikikujulisha ni nini kimetokea kwa upande wa Chid Benz. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata kila video punde tu inapopandishwa hewani. Kule Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Rashid Makwiro ndo jina lake la kuzaliwa, lakini ni maarufu kama Chid Benz. Aliweka posti kwenye mtandao wake ya Instagram, aliweka baadhi ya fedha. Kwa mfano kuna noti ya shilingi 1000 hapa zipo tatu, na sarafu ya shilingi 500 mbili, jumla inakamilisha 4000, na kuandika hivi: kuna namna wasanii wanakuwa chini kifedha, bati saa zingine kuna mengi. Kuna wengi ambao wanasababisha maisha yao maisha hayo na wao hawaonekani wala kujulikana, zaidi ya wao tena kuchangia uonekane umefeli. Kuna namna nimefuatilia pesa zangu na watu wanaozimiliki na kuziiba. Okay, kuna wakati binadamu unaghafilika, ila haimaanishi uchukue vyangu kwa ujinga unaouona wewe. Nimepigania nchi yangu, nimepigania mashabiki wangu na nimewapa burudani wananchi wangu wa ndani na nje. Bora kuniibia au kunionyesha, labda sitokula mimi, ila wanangu watapata na mama zao. Familia yangu pia, hata mashabiki zangu watanufaika. Unaiba zangu na za wengine na husaidii chochote zaidi ya kubomoa, kuhonga na kula bata. Then mimi kichaa? Okay. Online TVs, watu wa habari na vyombo vyote kwa faida ya kizazi kijacho. Namba hii hapa, nataka kuongea. Akatoa namba ambayo media mbalimbali zikamtafuta, zikampigia simu ili aweze kuzungumza. Lakini hakuishia hapo, akaja akaongeza posti nyingine ambayo hii ndio imekuja kuumiza sana watu. Amesema kuchanganyikiwa na kughafilika katika maisha kila mmoja anapitia. Hutakiwi kucheka, hutakiwi kutokuwa na heshima. Tunapitia vingi na tunakutana na wengi. Sisi ambao hatuna matabaka tunakaa na kila mmoja. Wengi wanatumwa na wengi, wanatumwa kwa mengi. Magrupu mangapi yamevunjika? Wasanii wangapi wamepotea? Mimi nimewahi kumsaidia mtu ambaye hakuwa sawa. Nia yangu ilikuwa akae sawa, akaangalie familia na mimi yakinikuta. Sio lazima yeye yule ambaye aliona yule akisaidika atanisaidia. Sio unichukulie vyangu then ufanye anasa Ili useme chizi lile madawa yamemtawala na mibange. Why usichukue ukawapa familia yangu uambie amekuwa msanii kwa miaka mingi sana, kwa hiyo tunamsaidia sababu amewahi kutupa burudani na kutuelimisha. Wanangu waone faida ya kushinda tuzo 5. Baba mwanamuziki na ana marafiki ambao amefanya nao kazi na wana sauti yake na sura yake. Amechangia sanaa na nchi yake kwa ujumla. Lakini amesema amechangia sanaa na nchi yake kwa kusafiri ndani na nje. Hana zuri amefanya jamani hata moja. Narudia, hana zuri amefanya jamani hata moja. Tamaa inafanya unapanga mengi na kumchafua kuliko ya kumjenga. Sasa chizi unachukua vyake vya nini? We mzima, kwa nini usidili na vyako tu? Ushahidi ninao, sababu lawama nyingi nikaonekana makelele tu na yamenishinda. Nataka nifanye sababu ya kizazi cha wewe ambaye unaangalia sasa hapa. Nataka nifanye sababu ya kizazi cha wewe ambaye unaangalia sasa hapa kujifunza kitu. Ni ujumbe ambao si hiyo siri umeumiza watu wengi sana, kwa sababu wengi tunajua kuna baadhi ya vitu ambavyo Chidi Benz amevipitia, lakini ni mtu ambaye ananyamaza. Kwa mfano, kuna mmoja anasema msanii bora wa hip hop miaka yote, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kaka, haki yako itapatikana. Mwingine anasema nilisema kwenye post ya nyuma, huyu mwamba inatakiwa uwe na akili kubwa ndo utamuelewa, ila ukitanguliza kebehi ya kuwa aliwahi kuathirika kisaikolojia huwezi kumuelewa. Jamani, kufeli kupo, huwezi kufaulu bila kufeli. Mapito kila mja anapitia, ila asilimia 95 wengi wanarudisha nyuma sana wenzao, trust me. Mwingine akasema ni true, wengine anasema pole mkuu, wengine anasema bro, pambania haki yako. So kuna maoni mengi sana ambayo yameandikwa na kupitiwa kupitia jumbe ambazo Chidi Benz ameziandika. Of course ni jumbe ambazo zinahuzunisha sana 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 na zinatia simanzi kupita kawaida, ukizingatia kwa wale ambao tunatambua mchango wa Chidi Benz katika muziki wa Tanzania, lakini pia katika kuikuza na kuiendeleza hip hop ya Tanzania. Lazima mtu ughafilike kama yeye mwenyewe alivyosema, lakini pia lazima uumie, roho lazima ikuumie, kwa sababu si jambo rahisi kufanya kila alichokifanya yeye kwa kipindi chote, lakini pia si kitu rahisi kuwa Chidi Benz, kwa sababu wengi tunaona wamepitia changamoto ambazo Chidi amewahi zipitia, lakini wakapotelea huko moja kwa moja. Chidi Benz alikubali, aliadmiti kwamba aliwahi kuathirika na uraibu huo, lakini pia akarudi kwa nguvu kabisa na akakubali kusaidika. Saizi yuko strong na maisha yake yanaendelea. Of course ni moja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa sana na upeo mpana wa kufikiri, lakini sema watu wengi huwa wanambeza na kumdharau kutokana na historia yake. Sasa leo anaenda kufunguka mengine mengi ya wale ambao kwa namna moja ama nyingine walitaka kumdhulumu. Viva Chidi Benz. Nini maoni yako? Mimi naitwa David Mwaktalu, Instagram napatikana kama David Mwaktalu 1, lakini pia tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kama Hatua TV, lakini pia usahau subscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili kwenda sambamba. Hatua TV with you everywhere.